Napenda kutoa shukrani zangu kwa uongozi wa TPSIS kwa kunipa heshima ya kuwafungia mafunzo haya yenye kuwajengea uwezo na weledi katika majukumu ya ulinzi na usalama walinzi binafsi mliojiunga kwenye programu inayowaunganisha ili mtambuane na kutambulika rasmi kazi zenu na pia kufanya kazi kwa karibu sana na Jeshi la Polisi nchini. Katika hili niwahakikishie tutakuwa pamoja na nyinyi, tutawalinda vizuri sana kwa sababu tutatoa namba zetu. Pale popote unaenda kutoa identity lazima utambulike, kwa sababu mafunzo haya kuwa jeshi mwenyewe ndiye aliyeweza kuja kufungua. Wazi. Wazi. Hii ni hatua kubwa sana kwenu ambayo mnastahili pongezi mliofanikiwa kuhudhuria na kuhitimu mafunzo kuanzia siku ya kwanza hadi leo siku ya mwisho. Naamini yamewapa maarifa mapya katika utendaji wenu utakaoleta mchango mkubwa kulisaidia Jeshi la Polisi katika jukumu la ulinzi wa raia na mali zao nchini. Ninajua weledi mkubwa mmeupata, wengine mlikuwa hamjui ukamataji, upekuaji, mbinu zote mmefundisha wazi. Wazi. Jeshi la Polisi pekee haliwezi kufanikiwa kufikia malengo yake bila kushirikisha wadau wengine, ndo kama nyinyi. Kwa kuwa swala la ulinzi wa raia na mali zao ni mtambuka ambalo linaugusa kila mtu na kila nyanja, na wakati huo huo waajiriwa moja kwa moja ndani ya Jeshi la Polisi, yani sisi, hawawezi kutosha kuhudumia Watanzania wote ambao ni zaidi ya milioni 50. Tuko milioni 55. Hivyo linahitaji sana nguvu ya wadau wengine ili waweze kufanikisha malengo ya ulinzi nchini. Kwa hiyo uwepo wenu ni mafanikio makubwa sana kwa Jeshi la Polisi na taifa kwa ujumla. Kwa niaba ya Inspector General of Police mimi niseme kuwa tunawapenda na tunawathamini sana. Najua mtatusaidia sana katika kazi zetu za ulinzi wa raia na mali zao.
Kuna tofauti kubwa sana kati ya walinzi ambao tumesajiliwa na kutambulika na tofauti ya walinzi ambao kupitia mafunzo aina yoyote. Nikimaanisha kwamba ni mlinzi ambaye anakuwa yuko sahihi, anajitambua, ana uweredi, anajua nini anachokifanya kutokana na majukumu ambayo anakuwa hanayo kwa wakati huo, aidha kwa bosi ambaye unamlinda, aidha kama kuna walinzi ambao wapo pia ambao wamesajiliwa ambao wanalinda magetini kama mfano GS4, group hawa security, watu wengine tofauti na magetini na sisi ambao ni bodyguard. Mfano mimi ni bodyguard, kwa nakuwa natambua kwa katika mafunzo kuna nafasi za aina tatu. Kuna bouncers ambao wanafanya kazi club na kuna bodyguard ambao tunalinda watu binafsi. Mfano mimi ni bodyguard wa Mbosso, niko chini ya WCB. Kwa nakuwa natambua kabisa nafasi yangu mimi nataka ni play part vipi, kutokana na mafunzo ambayo nimepata kioredi, kuwa na busara, kuwa na heshima. Mafunzo kwa kweli ni mazuri sana kwa sababu tumepitia mafunzo mbalimbali.
Leo hii tumehitimisha mafunzo kwa awamu ya tatu kwa mkoa wa Dar es Salaam, lakini haya yanafuatia mafunzo yaliyofanyika mkoani Geita, ambapo tulikava Geita yenyewe, Katoro, Chato na Nyarugusu. Tangu kuanzishwa kwa programu hii mwaka 2019 tarehe 20 mwezi wa 8 kwa uzinduzi wa Inspector General wa Polisi, mpaka sasa hivi tumefanikiwa kuhitimisha wanafunzi wa mafunzo ya weledi wapatao 280. Ni hatua nzuri, lakini si nzuri sana, kwa sababu tungehitaji kwamba katika kipindi cha miezi minne hii angalau tumekuwa na idadi ya watu wasiopungua 1000. Nasema hivyo kwa sababu wengi wanajishughulisha na masuala ya ulinzi, yakiwemo makampuni binafsi ya ulinzi ambayo yamesajiliwa, lakini yanatumia walinzi wasio na weledi. Tija kubwa sana katika ulinzi ni weledi, kwa sababu kuna tofauti ya kumuona mlinzi lakini na kuwa na ulinzi. Sasa ile dhana ya kuangalia mlinzi lakini ambaye hana uwezo wa kulinda bado inatusumbua, kwa sababu tunahitaji tuiondoe ili tuweze kuimarisha ulinzi kwa kadri inavyotakiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.